Yes, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba wanajeshi 6 wa Israeli wamejinyonga kutokana na vita vya Gaza. Takribani wanajeshi 6 wa Israeli wameripotiwa kujiua katika miezi ya hivi karibuni kutokana na matatizo ya kisaikolojia ambayo yamesababishwa na vita vya muda mrefu zaidi ya Gaza pamoja na Lebanoni. Gazeti la kila siku la Israeli la Yedioth limeripoti siku ya Ijumaa kwamba idadi ya watu ambao wamejiua inaweza kuwa kubwa zaidi na inayoripotiwa rasmi. Jeshi la utawala la hasibu kabisa la Israeli hadi hivi sasa limejizuia kutoa idadi rasmi ya watu ambao wamejiua licha ya kuahidi mara kwa mara kufanya hivyo. Taarifa za hivi karibuni zinasema kwamba askari wanajeshi takriban 10,000 katika utawala huo wa Israeli wamefika katika kituo cha matibabu kuomba kupatiwa huduma za afya ya akili. Ripoti ambayo imechapishwa na gazeti la Israeli la Jerusalem Post mwezi wa Juni lilitangaza hali ya wasiwasi wa afya ya akili ambayo inawakabili wanajeshi wa Israeli ambao wanarejea kutoka katika ukanda wa Gaza. Baadhi ya ripoti zinaeleza kwamba mamia ya wanajeshi katika utawala huo wa Israeli wamekumbwa na maradhi ya kiakili tangu vilipoanza vita vya Gaza Oktoba mwaka jana. Gazeti la Kiisraeli ya Yedioth limeripoti kuwa wanasema karibia 80% ya wanajeshi wa Israeli waliokwenda kuomba matibabu ya akili katika vituo vya matibabu pamoja na hospitali katika utawala huo wamo katika orodha ya majeruhi wa vita vya Gaza. Israeli ilitazamia kwamba vita hivyo vingemalizika tu baada ya wiki kadhaa, lakini kufuatia mapambano ya Wapalestina, utawala huo umeshindwa kufikia malengo yake, mpaka sasa haujakomboa mateka hao. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Ireland amesema kwamba tutawakamata Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant. Waziri mkuu wa Ireland amesisitiza kuwa nchi yake itatekeleza amri ya mahakama ya kimataifa ya ICC kuhusu kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na Yoav Gallant, waziri wa zamani wa vita katika utawala huo wa Israeli. Simon Harris amesisitiza kuwa iwapo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ataingia Ireland, polisi watamkamata. Waziri mkuu huyo wa Ireland ameeleza kuwa nchi hiyo inaunga mkono kabisa maamuzi ya mahakama ya kimataifa ya ICC na kwamba itatekeleza kikamilifu kabisa agizo la mahakama hiyo ya kutiwa mbaroni Netanyahu aliyekuwa ni mshirika wake. Wanasema hayo yanajiri tu wakati hali ambayo mataifa ya Kashmir mbalimbali ulimwenguni yameendelea kupongeza uamuzi wa mahakama hiyo ya kimataifa ya jinai kabisa ya ICC ya kutoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa utawala huo wa Israeli na aliyekuwa waziri wake wa vita Yoav Gallant wakituhumiwa kutenda vita dhidi ya watu wa Palestina. Uswizi, Uholanzi pamoja na Ubelgiji, sambamba na kupongeza uamuzi huo, wametangaza kuwa zitamtia mbaroni Netanyahu endapo tu atakanyaga ardhi zao. Waziri mkuu wa Canada pamoja na waziri wa ulinzi wa Italia wamesifu uamuzi huo na kueleza kwamba hiyo ni hatua ambayo wao walikuwa wakiitaka tangu awali. Wakati hayo pia yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba seneta wa Marekani ameunga mkono hati ya ICC ambayo imeamuru kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant. Seneta wa Marekani Bernie Sanders ameunga mkono uamuzi ambao umetolewa na mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC siku ya Alhamisi kuamuru kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa zamani wa kivita katika utawala huo. Kansela huyo ameeleza katika taarifa kwamba mashtaka ya ICC yana misingi mizuri kabisa na amesisitiza umuhimu wa mikataba ya Geneva ambayo iliundwa kulinda raia na kuzuia vitendo visivyo vya kibinadamu wakati wa vita. Seneta huyo wa Marekani amesema kwamba mashtaka ya ICC dhidi ya Benjamin Netanyahu pamoja na Gallant kwa kuifanyia jinai ikiwemo kutumia njaa kama ni silaha ya kuwalenga raia dhidi ya haki. Na amefafanua kwa kusema kwamba ikiwa dunia haitazingatia sheria za kimataifa tutaingia katika ushenzi zaidi. Anasema nakubaliana na maamuzi ya ICC.
Wanasema katika hatua ya kihistoria, mahakama ya kimataifa ya jinai yenye makao yake The Hague imetangaza kuwa imetoa hati ya kukamatwa viongozi hao wawili katika utawala huo wa Israeli kwa kuhusika na uhalifu wa kivita katika maeneo ya Wapalestina ukiwemo katika ukanda wa Gaza. Na mpenzi mtazamaji, kipindi waranti hiyo inazidi kutikisa dunia. Pia tunaambiwa kwamba maandamano na yenyewe bado yanaendelea kutikisa dunia. Wafuasi, wananchi na wanachuo wa Palestina katika baadhi ya nchi wametoa wito wa kukomeshwa kwa jinai za utawala wa Israeli dhidi ya Gaza pamoja na Lebanoni na mkusanyiko wa maandamano. Maandamano ya kuungwa mkono wa Palestina na kulaani jinai katika utawala wa Israeli yameendelea kushuhudiwa katika mataifa mbalimbali, hususan katika bara la Ulaya. Wanasema mataifa kama Canada, Uholanzi, Uingereza, Italia, Ubelgiji pamoja na Ujerumani yameendelea kushuhudia maandamano makubwa ya uungaji mkono kwa watu wa Palestina. Maandamano hayo yamekuwa yakipiga nara dhidi ya utawala haramu wa Israeli pamoja na uungaji mkono wao kutoka katika mwito wa kukomeshwa jinai pamoja na mauaji ya kimbali katika ukanda wa Gaza. Aidha, maandamano kama hayo yameshuhudiwa nchini Ireland. Waandamanaji katika nchi hiyo wamekosoa vikali kabisa sera ya Marekani pamoja na madola ya Magharibi kwa ujumla kuisaidia Israeli ambayo inafanya mauaji ya kimbali katika maeneo ya Gaza. Na wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Gaza imetangaza kuwa tangu vilipoanza vita vya Gaza tarehe 7 Oktoba mwaka wa jana, idadi ya Wapalestina ambao wameuawa dhidi mpaka sasa imefikia watu 44,560. Wanasema idadi hiyo ya ambayo ni ya watu ambao wameonekana, kuna wale ambao bado hawajapatikana na wale waliojeruhiwa imefika takribani watu 100,268. Pia ripoti ya UN inasema mauaji ya wafanyakazi wa misaada imevunja rekodi mwaka huu, wengi wao huko Gaza. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu imesema kuwa mwaka huu imeshuhudia mauaji ya wafanyakazi wengi wa kutoa misaada ya kibinadamu kuliko mwaka wowote mwingine tangu kuanza kwa takwimu hizo, wengi wao wakiwa ni mashambulizi ya Israeli dhidi ya watu katika ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa hifadhi data ya usalama ya wafanyakazi wa misaada ambayo inajumuisha takwimu za matukio kuanzia mwaka 1997, wafanyakazi takriban 281 wameuawa tangu mwanzoni mwa mwaka huu na hivyo kuvunja rekodi ya awali ya 280 ambayo iliwekwa mwaka wa 2023. Takwimu hizo zimeonyesha kuwa wafanyakazi 178 wa misaada ya kibinadamu waliuawa mwaka huu katika ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kimabavu, ikiwemo katika ukanda wa Gaza ambako kunashuhudia mzozo mbaya zaidi kwa Umoja wa Mataifa. Takwimu hizo zimeonyesha kuwa wafanyakazi 25 wa kutoa msaada wameuawa nchini Sudani. Pia Jens Laerke, msemaji katika ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu, amesema katika mkutano pamoja na waandishi wa habari huko Geneva kwamba watu hao wanakuambia wanafanya kazi muhimu sana, lakini badala yake wanauawa.